الحمد لله، الحمد لله المنعم المتفضل بجزيل العطاء والإحسان. أشهد أن لا إله إلا الله تفرد بالخلق والامتنان، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayusia nafsi yangu pamoja kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala lilawwalin wal akhirin, kwa wale wa kwanza waliotangulia na wale wa mwisho waliosalia ambao ni sisi. Wasia wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala juu yetu ni kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah ndani ya Qur'ani, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tuliwahusia wale waliokuwepo kabla yenu ambao tuliwapea vitabu pamoja na nie ya kwamba mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo zima la kuhusiana na uchaji Mungu ndio wasia mkuu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala jamii al-khaliqa, juu ya viumbe vyote duniani. Maudhui yetu ya leo ambayo tunaenda kuigusia kwa uchache, tunakwenda kuzungumzia tarbiyatul aulad, namna ya kuwalea watoto. Hii ndio maudhui ambayo nimeenda kuichagua kuweza kuifikisha kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masikizi ya ndugu zangu Waislamu, ili kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kufaidika sote ambao Mwenyezi Mungu ametuafikia kupata watoto, na kwa subra kwa wale ambao kwamba bado hawajaweza kupata watoto. Yahbu liman yasha'u inathan wa yahbu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatufahamisha ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye anawapa neema hii ya watoto wa kiume anayemtaka katika waja wake, na kisha anampea mwinginewe watoto wa kike, au Mwenyezi Mungu amchanganyie mtu watoto wa kiume na wa kike, na kisha mwinginewe abaki tasa kwamba hazai. Na yote hii bitawfiqihi wa mtinanihi, kwa taufiki yake Allah na kwa neema yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunakwenda kuzungumzia neema hii ya watoto ambao Mwenyezi Mungu ametuafikia, ametupa wale ambao kwamba ametupa na akawanyima wale aliowanyima, tukifahamu ya kwamba inna ni'amillahi azza wa jalla la tuhsa, kwa sababu neema za Allah hazihesabiki, ni nyingi mno juu yetu. Zile neema ambazo Allah ametupa la tuhsa, hatuwezi kuzihesabu. Wa atayahu la tu'ad, na yale aliyotupa Allah jalla jalaluhu katika mambo yake hatuwezi kuyapanga tukasema ni mangapi, ni mengi mno. Kuna wale Allah amewapa watoto na wengine amewapa mali, wengine amewapa afya, wengine amewapa ilmu, wengine amewapa ufahamu. Kila mmoja neema yake Allah amempa. Kwa hiyo neema hizo la tuhsa, hatuwezi kuzihesabu wala hatuwezi kuzipangilia tukasema zote ni hizi neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mtume kaelezwa na Allah ndani ya Qur'an, Alipokuwa Rasulullah amepata huzuni kubwa wakati ambapo amemkosa Khadija radhiallahu anha, na wakati alipomkosa ami yake Abu Talib, na wakati ambapo vijana wake aliowazaa wanaaga dunia, na Makuraishi wakawa ni wenye kumcheka Mtume na kumsimanga Mtume na kudai ya kwamba jambo alokuja nalo la la ilaha illa Allah limekuwa kisirani kwake mpaka familia yake au warithi wake wanakwisha. Jambo hili Mtume likamuhuzunisha mno, lakini Allah tabarak wa taala kamfahamisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam akimwambia, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. E Muhammad, sie tumekupa neema nyingi. Ikiwa wao wanaona neema iliyopo ni ya watoto na kwamba mke wako ameaga dunia na yule anayekudefend katika njia kwa dawa pia kafa na misiba imepangana juu yako, basi kumbuka tumekupa neema nyingi. Zipo neema nyingi ambazo tumekupa, sio hizo unazoziona peke yake. Fasalli lirabbika wanhar. E Muhammad, bakia kwenye sala kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili yake. Inna shani'aka huwal abtar, hakika yale mabaya au yale magumu ambayo yanakufika yatakwisha, na yale ambayo kwamba unakuazimia yakufike yatarejelea wenyewe. Kwa neema hii ambayo Allah ametupa, neema ya watoto, tuende kuigusia kwa uchache, ili yule ambaye kwamba Allah amemwafikia kupata wana aweze kuwatazama vyema watoto hao na aweze kuwafunza maadili yanayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min tilka an-ni'ami al-'azima wa ajalliha ni'matul abna, na hiyo neema iliyokuwa kubwa mno na tukufu yake ni neema ya watoto. Qala Allahu ta'ala fi, Mwenyezi Mungu amezungumzia juu ya swala zima la watoto akisema, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia. Mtu ikiwa anamiliki mali, ima ni senti, ima ni mashamba au chochote katika mali anakimiliki, na akawa Allah tabaraka wa taala amemwafikia kupata watoto, afahamu ya kwamba vyote hivyo ni pambo la dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbik, na yale yatakayobakia mbele ya Allah ambayo itakuwa ni kheri kwako wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, thawaban, yakawa ni yenye kuleta thawabu na ajr. Ni nini? Albaqiyatu salihat, la haula wala quwwata illa billah. Albaqiyatu salihat, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Baqiyatu salihat iliyokusudiwa katika aya hii, matendo mema yaliyobakia ni adhkar. Muislamu abakie kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, akirejesha shukrani kwa Allah jalla jalaluhu kwa neema alizomiminia. Kwa hivyo mali na watoto, Mwenyezi Mungu asema hili ni pambo la dunia, ili mtu ajione katika hii dunia ndiyo yeye ama ndiyo kusema, iwe anamiliki katika dunia na iwe amepata watoto. Yeyote atakayepata watoto huwa na furaha, na yeyote maisha yake ikifunguka na furaha. Kila mmoja anafurahia kwa kwamba anacho, na kila mmoja anafurahia kwamba anao wana. Wala ya'rifu 'idhami hadhihi an-ni'ma, na wala hatotambua yeyote ukubwa wa neema hii ya watoto, illa man hurima minha, isipokuwa yule aliyenyimwa kupata watoto. Hatojua mtu kwamba hawa watoto aliowapata ni neema kubwa, hatofahamu isipokuwa yule ambaye kwamba hajapata mwana ndiye anayefahamu uzito wa mtu kuwa na mtoto, ndiye anayefahamu kwamba mtoto ni neema. Leo unapata watoto wameachiliwa huru, huyu anavuta bangi, huyu anakula muguka, huyu anafanya hii, huyu anafanya ile, na mzazi wake yupo. Na mwingine mtoto mdogo ameachiliwa barabara, eti watu wa mapikipiki waepane na watoto barabarani, mzazi hata hajui yuko wapi. Kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu bado hajatambua alichokipata hiki ni neema kubwa kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yule atakayefahamu, yule atakayetambua ya kwamba mtoto aliyekuwa naye ni neema, hatoweza kuifahamu neema hiyo isipokuwa yule aliyonyimwa mtoto.
Anagharamika kweli kweli kutoa senti hapa na pale kutafuta namna gani atabeba ujauzito. Anameza dawa hii na ile, akigharamika kwa ajili gani atapata mtoto. Anakwenda vipimo mbalimbali, akiambiwa kipimo hiki ni 70,000 atatoa ili aangaliwe shida iko wapi. Akiambiwa matibabu haya yanafanywa lakini gharama yake ni 40,000 ili upate haya madawa ukatumie, atatoa pesa hizo ili angalau ndani ya nyumba yake kulie mtoto. Kwa hiyo yule aliyonyimwa kwamba hawezi kupata mtoto au amechelewa kupata mtoto, huyo ndo anafahamu kwamba hii kupata watoto ni neema kubwa. Fatarahu yunfiqu malahu wa waqtahu fi sabili albahth an ilaj lima asaba, utapata mtu anaenda mbio kwa kupoteza senti zake na kuharibu muda wake ili atafute matibabu namna gani atapata mtoto. Wa hadhihi ni'matun adhima hiya amanatun mas'uliyya, na neema hiyo kubwa ya kupata watoto ni neema ambayo itakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ambao Allah amewafikia kuzaa, wafahamu ya kwamba hawakuzaa bure, wanayo maswali ya kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya watoto hao. Yusal anha, atakwenda kuulizwa mzazi wa kike na mzazi wa kiume juu ya mtoto wao waliyemzaa. Ahafidha am dayaa, je, mtoto huyu walimtazama vyema wakamhifadhi ama walimtupa? Huyu mtoto aliyomzaa ima ni mmoja ama ni wawili, au mtu amepata wana mpaka ajui idadi yake, atakwenda kuulizwa watoto hawa aliwahifadhi, aliwatunza malezi yao, walipata chakula, walipata mavazi, walipata afya na walimjua Allah? Ama mtu alizaa tu kama vile anavyozaa mnyama, hakutaka kujua malezi ya watoto hao, hakutaka kujua watoto wao wanaabudu nini. Ikiwa Ibrahim alayhi salatu wassalam anawauliza watoto wake pamoja na Yaaqub, ma taabuduna min ba'di, enyi wanangu munaabudu nini, mutaabudu nini baada yangu? Hawa ni wazazi na ni mitume wa Allah, wamewaketisha watoto wao, wanawauliza, mimi nikishaondoka duniani mtaabudu nini? Qalu na'budu ilahaka, wakawajibu wazazi wao ambao ni mitume wa Allah, tutaabudu Mola wako. Ukiondoka duniani baba, sisi ibada yetu itakuwa ni ya Allah peke yake. Wa ilaha abaika Ibrahim, kisha tutaabudu pia Mola baba yako Ibrahim. Kwa hiyo mzazi anatakiwa wakati mwingine awaite wanawe, amuite binti yake wa miaka 15 16, amuite kijana wake, amketishe, unaabudu nini? Hili swali muulize mwanao, unaabudu nini? Leo maswali ambayo yako midomoni mwa wazazi sisi, homework ishafanywa, mbona mimi ninalipa fees shule na nasikia uendi huko? Ama mbona hujasema mapema kwamba alikuwa unadaiwa kuna deni la mtihani huko? Lakini hakuna yeyote kashamuita mwanawe akamuuliza unaabudu nini? Swali zito hili. Hata leo Muislamu mtu mzima, hebu muulize ndugu yangu, unaabudu nini? Hayo ni maswali ya manabii, wanawauliza watoto wao waliowalea wenyewe bado wana wasiwasi pamoja kwamba ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya malezi ya watoto waliotupa Allah tabaraka wa taala, ambapo ni masala magumu tunakwenda kuulizwa mbele ya Allah jalla jalaluhu. Tufahamu ya kwamba tutaulizwa juu ya wale tuliowazaa, tuliwalea vipi na walikuwa wakiabudu nini duniani. Kwa hiyo wazinatun dhurriya, na kwamba hiki kizazi ni pambo katika dunia. La yaktamilu bahauha, halitotimia kuwa pambo hao watoto. Mwanachuoni anasema hawa watoto tuliowazaa hawatotimia kwamba ni pambo kama alivyokusudia Allah na alivyotueleza Allah, Ya kwamba almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kwamba mali na watoto ni pambo la dunia. Mwanachuoni anasema haitotimia kwamba hawa watoto watakuwa pambo mpaka iwe vipi? Wa jamaliha illa bidin wa husnul khuluq, haitokuwa kwamba mtoto wangu ama wako ni pambo aliyokusudia Allah lenye kuvutia isipokuwa kwa dini na tabia. Mwanao akiwa na dini, mwanao akiwa na tabia, basi pambo hili litakuwa limekamilika. Unajifakhiri mbele ya watu, yule ndio mwanangu yule. Lakini kijana huyu amebugia vikali, kijana huyu amemaliza meno yote kwa sababu ya kutafuna vitu ambavyo hata mnyama hawezi kula vitu hivyo. Hii itakuwa sio pambo la dunia, bali ni nakama, ni angamizo, ni kero katika maisha. Kwa hiyo inakamilika kwamba watoto wetu watakuwa pambo la dunia na kivutio cha maisha endapo watoto hawa tutawabebesha dini na tabia njema. Wa illa kanat wabalan ala walidain fi dunya wal akhirah, isipokuwa watoto hao wanaweza kuwa tatizo na msiba kwa wazazi wawili hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu katika sura Tauba anasema akimweleza Mtume sallam, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum, e Muhammad, wasikuweke biza hao kwa sababu eti ya mali yao na kwa sababu eti ya watoto wao, wasikushughulishe kamwe. Innama yuridu Allah, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nini? An yu'adhibahum biha, ili apate kuwaadhibu hao watu kupitia mali yao na watoto wao. Kwa hiyo mtoto anaweza kuwa nakama na adhabu hapa duniani na kesho akhera, na pia mali inaweza kuwa tatizo hapa duniani na kesho akhera. Kwa mtukufu Muislamu, kijana aliyokupa Allah hakikisha unampatia dini yake. Kijana aliyokuruzuku Allah hakikisha unambebesha tabia njema. Aktharu ma yudkhilu an-nas al-janna husnul khuluq, tabia njema. Tabia njema ni tabia ambazo ndio zinawapeleka watu peponi kwa wingi, na vile vile wanapoifahamu dini yao itakuwa pambo la dunia limekamilika. Yaqulu Rasulullah, amesema Mtume wa Allah, kullukum ra'in, nyote nyie ni wachunga. Ewe baba na ewe mama ni mchungaji. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja atakwenda kuulizwa juu ya kile anachokichunga. Wale watu wote ambao wako chini ya himaya yako wanapata riziki ya chakula chao na mavazi yao kupitia jasho lako, utakwenda kuulizwa. Anta mas'ul. Ewe baba ni muulizwa juu ya mkeo katika nyumba yako, ikiwa hajaswali utaulizwa na Allah jalla jalaluhu. Kwa nini mke wako alikuwa hasali? Kwa nini mke wako huyu ulikuwa si mcha Mungu? Wewe umeishi naye alikuwa hasali. Na mafundisho yashatangulia, idha kanat zawjatu tarika sala, ikiwa mwanamke ni mwenye kupoteza sala. Uthaymeen anasema rahimahullah, ikiwa mwanamke ni mwenye kupoteza sala, wanasahtaha, na ukawa umemnasihi kweli kweli, mke wangu swali, falam tajib, na asiitikie wito wa sala, asiitikie wito wa sala, falwajib an tufariqaha. Anasema mwanachuoni huyu mtegemewa duniani ya kwamba ni wajib utengane na yeye, bimaana umpatie talaka yake. Leo sisi tuna wanawake wangapi hawaswali tunaishi nao? Je, mwanamke huyu asiyesali unafikiria atamwambia mwanao nenda msikitini? Unafikiria atamfunza kijana wako tabia njema ambao unatarajia kijana huyu awe pambo la dunia, ufurahie kijana wako na kesho akhira mbele ya Allah kufurahie kijana wako? Leo watu wameacha mafundisho kama hayo.
Watu wanaachana kwa sababu za kipumbavu. Eti mwanamke anaombaga talaka kwa sababu mume wake kaachishwa kazi. Mwanamke anaomba talaka kwa mume wake, naomba uniache tu kwa sababu naona hapa mambo sielewelewi. Eti kwa sababu mtu kaachishwa kazi, ashaona njaa, lakini hajaomba talaka kwa sababu eti mume wake aswali na amemwambia kwenda msikitini amekataa. Hajaomba talaka hiyo, wala si tatizo hilo. Lakini mabinti wangapi, wamama wangapi wametaka talaka zao kwa sababu eti mume wake ameachishwa kazi? Na wangapi washataka talaka zao kwa sababu eti mume wake hasali? Musiba hiyo inakuwa tatizo mno. Wa hadhihi riaya hadhara Allahu azza wa jalla min idaatiha, na malezi hayo ya kuwalea watoto katika dini na tabia, Mwenyezi Mungu ametoa onyo na akatoa tahadhari. Watafritu fi lqiyami bihaqiha, na kuruka mipaka na kuonya watu juu ya kusimamisha malezi imara juu ya watoto tuliowapata. Yaqulu Allah fi kitabihi al-aziz, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Allah tabaraka wa taala katika aya hii anasema, hakika tuliikabidhi sisi, tuliipea amana yetu milima, tukapatia amana yetu ardhi, tukapatia amana yetu mbingu. Fa abaina an yahmilnaha, lakini viumbe hivi vyote vikaleta lalama ya kukataa kubeba amana. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliikabidhi mbingu alfaraid, aliikabidhi faradhi, mambo ya wajibu ambayo ilikuwa itekeleze, ambayo yenyewe ni haya tuliokuwa nayo sisi leo: kusali, kufunga, kutekeleza ibadat, taati mbalimbali, kuwalea watoto vizuri. Kitabu hiki kilikuwa kimekabidhiwa milima huko na ardhi na mbingu na sharai zote na hudud zote, lakini zikaona sasa, je, ya Allah, unatupatia haya kisha mkifanya mazuri mtapata malipo na mkifanya maovu mtaadhibiwa. Mbingu asema Allah, mimi siwezi. Ikiwa kuna adhabu na malipo, mimi siwezi, siko tayari, sina haja na thawabu. Na hazikusema hivi jeuri wala kiburi, la, kwa sababu ya uzito wa amana. Allah asema wahamalaha al-insan, lakini amana hii ya majukumu na hukumu na sheria na amri na faradh ikakubali kubebwa na mwanadamu alayhi salatu wasalam. Adam alayhi salatu akakubali kuichukua amana hii ya kwamba yeye atatimiza wajibu alioamrishwa na Allah ili apate malipo mema, ambapo miongoni mwa wajibat tarbiyatul aulad ni kuwalea watoto Allah aliotupa kwa kuwapa dini yao na kuwapa akhlaki iliyokuwa njema. Hiyo ni miongoni mwa zile wajibat. Yaqulu Ibn Qayyim rahimahullah, anasema Ibn Qayyim Allah amrahamu, man ahmala ta'limi waladihi, yule atakayepuuza kuwasomesha watoto wake ama mtoto wake, yule atakayepuuza mzazi kumpatia mwanawe dini yake, akahakikisha kijana wake amemjua Allah, akahakikisha binti yake amemjua Allah. Man ahmala ta'limi waladihi, yule atakayepuuza kufanya mchezo katika kumwelimisha mtoto wake, ma yanfauhu, yale mambo atakayomsaidia duniani na kesho akhira, watarakahu suda, akamwacha bure akihangaika mitaani, faqad asaa ghayat al-isaa, mtu huyu amefanya uovu tena upeo wa uovu. Ikiwa mzazi atamwacha mwanawe tu hangaiki mtaani mpaka mwisho iwe ni tishio katika mitaa. Leo mtu atoka fajiri lakini anaogopea roho yake. Leo mtu anatoka isha anaogopea roho yake.
Nitafika msikitini mimi kweli? Kwa sababu ya vijana waliojaa katika mitaa wakorofi, na hao wanatoka migongoni mwa wazazi wao, na wazazi wao wapo, lakini hawakuangalia majukumu yao ipasavyo. Kwa hiyo yule ambaye kwamba atapuuzilia mbali, atadharau, ataacha kumtazama mwanawe katika ilmu ya dini yake, kumfunza mambo yatakayokuja kumpa manufaa baadaye. Leo kuna wazazi sijui ni wachawi wale wanakuwa vipi, yeye mwenyewe ameshindwa kumsomesha mwanawe. Kijana anakuja, baba, mie niko na hizi karatasi, napewa karatasi hizi, utie sahihi yako tu hapa, nataka sahihi yako tu, kuna mtu amejitolea nilipie kila kitu nisome. Mzazi anasema umenidharau, sitii sahihi yangu hapo. Laanatullahi alayhi, Allah mlaani huyu kijana. Tunamfahamu, amekuja na document kwa mzazi wake, baba, nimetuma hapo niweke sahihi tu, kuna mtu kajitolea nilipie kila kitu nisome. Mzazi anasema umenidharau, nilikuwa sijashindwa mimi kusomesha. Hujashindwa? Miezi 6 imeisha, niko nyumbani nimekaa, muda umekwenda mpaka kijana anajitafutia mwenyewe namna gani atasoma, kisha mzazi anakaa anasema umenidharau. Na wako hapa Likoni. Ikiwa Allah anaweza kumwangamiza na mwangamiza, kwa sababu hana faida tena huyu, hana faida. Kijana huyu anarudi, mzee wangu, naomba tu niende tahfidh miaka 2 au 3 nikahifadhi Qur'ani. Baba anakanyagia, usiende, sitaki. Unataka nini? Huyu mzazi huyu anataka nini dunia hii? Sasa ikiwa maneno ni kama haya ya kwamba vijana wanataka taalimu, wanataka kusoma, wazazi wanakataa, hii ni hatari shekhe. Kwa hiyo man ahmala ta'limi waladihi, yule atakayepuuza kumfunza mwanawe ma yanfa'uhu, yale mambo atakayomsaidia maishani mwake hapa duniani kesho akhira, watarakahu suda, kisha kijana huyo akamwacha bure akihangaika mitaani, faqad asaa ghayat al-isaa. Ibn Qayyim anasema mtu huyu amefanya uovu, tena uovu wa juu kabisa. Wa aktharu al-awlad, na watoto wengi, Sheikh anasema watoto wengi, inma jaa fasaduhum, ufisadi wao ulipatikaniwa. Watoto wengi wameharibika, watoto wengi wamekuwa puyanga. Kwa nini? Min qibali al-aba, kwa sababu ya wazazi wao. Watoto wengi wameharibika, wamefisidika, na ni kwa sababu ya wazazi wao. Lianna Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mtoto anapozaliwa yuladu ala fitra, anazaliwa akiwa katika umbo la Kiislamu. Mtoto yeyote, ima ni mtoto wa zinaa, ima ni mtoto wa ndoa, akizaliwa anazaliwa kwa umbile la Kiislamu. Tumekasema fa abawai, wazazi wawili tu, imma yuhawidanihi au yumajisanihi au yunasranihi, ima wazazi wake wamfanye mtoto huyo kuwa Myahudi ama wamfanye kuwa Mkristo ama wamchukue wamfanye Majusi, lakini mtoto akizaliwa ni Muislamu. Tunaona athari ya wazazi inapokuwa. Wazazi sisi tuliobakia duniani, furaha yetu na hali yetu, pupa yetu, namna gani mtoto wako atakosea, umwambie huna radhi yangu, basi. Hiyo ndio mbio zetu. Yaani ukipita huku anapita huku, ukiingia huku anaingia, ili mradi tumkosane. Sio kwamba eti furaha yake namna gani atakwepa makosa ya mwanawe ili apate radhi ya baba yake mtoto huyu. Baba amekaa katikati ya njia, hataki upite kabisa, ili tu yule hana radhi yangu kabisa, atahangaika hii dunia. Hawa ndio wazazi wamejaa katika majumba. Kwa hiyo watu wengi, vijana wengi wamekwenda kuharibika, na kuharibika kwao mchango mkubwa ni wazazi wao. Kijana amekuja, Baba, nipeleke kasome Qur'an. Ah, bado maliza shule kwanza. Jiulize, ameona nini huyu mpaka aja kuambia nataka nisome Qur'an? Watukufu Islam, msiba mzito aliotupa Allah ni kwa wale walioruzukiwa kupata watoto. Yule atakayepuuza kuwasomesha watoto wake mambo ya manufaa, huyu amekuja na uovu wa hali ya juu. Na kama ilivyo wa ihmalihim lahum wa tarki ta'limihim faraid din wa sunanihi, na wengi wamekwenda kuangamia vijana na mabinti kwa sababu hawakufunzwa ilmu yao ya dini na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faadhauhum sigharan, wakawapotosha watoto wao hali ya kuwa bado watoto hawa ni wadogo kabisa. Leo mtoto anapotoshwa kwenye maadili hali ya kuwa bado ni mchanga mdogo. Unapata kijitoto hata kutembea hakijazoea, kisha nyolewa huku, kisha sokotwa nywele. Mama ndo anai kazi. Mtoto hajajua hata kutembea vyema, lakini tayari ananyolewa manyozi ya kishenzi, alafu anaanza kuvishwa bangili. Mama ananua bangili pale ya ushanga ushanga, anamvisha mwana kijana huyu mdogo, mtoto mdogo wa kiume anavishwa bangili, ananyolewa huku, anabakishwa hapa juu. Mwingine kwa mtaani hapa, kijana mtoto wa kivulana lakini anavishwa nguo za kike, mtoto kijana lakini anavishwa mavazi ya kike. Ukimwona huyu ni mwanamke, lakini siku moja anapita amevaa mavazi, siku ya pili anapita uko ucha, huyu si ni mvulana, kumbe anavishwa nguo za kike bwana. Hapa hapa anamwambia nini mwanao huyu mama? Akija akifirwa mtoto kuna shida? Huyu mtoto akishakuwa shoga kuna shida? Ni mtoto mdogo anavishwa nguo za kike, lakini mwenyewe ni kijana hapa. Kwa hivyo faadhauhum sigharan, wazazi wanakwenda kuwapoteza na kuwapotosha watoto wao kwenye maadili ya sawa na tabia, bado ikiwa watoto hawa ni wachanga kabisa. Falam yantafi'u bi anfusihim, kwanza watoto hao hawanufaiki kwa nafsi zao wenyewe, wao wenyewe hawawezi kujinufaisha wala hawawezi kumnufaisha mtu mwingine, kwa sababu kijana akishaanza uraibu na upuzi kama ambao umeenea kwa vijana, yeye mwenyewe hawezi kujisaidia wala hawezi kusaidia mtu. Walam yanfa'u abaahum kibara, kisha inafikia watoto hawa wanashindwa kuwasaidia wazazi wao wanapozeeka. Mzazi amekwisha sasa, umri umekwenda, kijana anashindwa kumtazama mzazi wake kwa sababu amekwisha kijana. Watukufu Islam, maudhui hii bado inaendelea, lakini wakati umeisha. Wallahu almu'inu walmusaddiq. Alhamdulillah hamdan wa shukran lahu shukran. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum.